Kijiji cha Muono sehemu ya 19. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini. Mimi naitwa FelixMwenda. Simulizi hizi zote unaweza kuzipata kwa WhatsApp kwa kulipia shilingi 300 kwa episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 18 tulisha pale ambapo yule mzee alikuwa ni mkuu wa wachawi kwa sababu alitoa sadaka ndugu zake, wanawe pamoja na mkewe. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 19. Kutoa kule sadaka ndiko kulikompandisha cheti na kufikia kuwa kiongozi mkubwa. Ilikuwa ni mara baada ya idadi ya watu waliotoa kafara kuwa kubwa kushinda mchawi yoyote pale kijijini. Ndio maana alikuwa kiongozi. Japo hakuwa tena vizuri kwenye kushiriki tendo la unyumba, lakini alikuwa anapenda sana kucheza na wanawake katika himaya yake hadi pale atakapoona ameridhika. Safari hii Kate aliangukia kwa Bimshamu, na kwa kumbukumbu alikuwa ameshawahi kukutana naye mara moja kipindi bado akiwa na nguvu zake za kushiriki unyumba. Ilikuwa ni mara ya pili sasa. Siku ya harusi iliweza kufika, japo Bimshamu pamoja na timu yake walizuia ndoa ya Salama na Selunga kwa kuwaondosha mawazo ya wawili hao kufunga ndoa, lakini ilikuwa ni kazi bure kwa sababu tayari binti alikuwa ameshakufa na kuoza kwa Selunga, na lolote lile halikuweza kufanikiwa kabisa kwa kuwa tayari kichwani mwake bado kulikuwa na dawa ambayo ilikuwa ikiendelea kufubaza ubongo wa Salama. Kumbuka kwamba Salama pia alikuwa ameendewa kwa mganga, kwa hivyo zile dawa bado zilikuwa zinafubaza ubongo wa Salama kiasi cha kumfanya simuwaze kabisa yote isipokuwa Selunga. Mahari ikafanikiwa kutolewa na bila kipingamizi ikaweza kupokelewa. Kijijini Lipwete, asubuhi ya siku ya ndoa hiyo, kuna vitu Selunga aliviona haviko sawasawa kabisa katika mwili wake. Mabadiliko hayo yalianza kidogo kidogo siku tatu nyuma, lakini siku hiyo ndiyo yalikuwa yamechachamaa kabisa. Alikuwa ameshaanza kuona kwamba kuna vitu haviko sawasawa katika mwili wake. Sehemu zake za siri zilikuwa zikimuuma sana, na hata alipojaribu kwenda hospitali kama alivyokuwa anahisi mwenyewe kwamba huenda ni ugonjwa wa ngono, haikuwa vile. Pamoja na kupewa dawa za kutuliza maumivu, lakini bado zilikuwa hazijafua dafu. Alikuwa anazidi kupata maumivu tu Selunga. Alikuwa anazidi kuumwa Selunga hadi asubuhi ya siku ile inafika. Tayari usaha uliokuwa umechanganyikana na damu vilikuwa vikiuandama uume wake. Hakuona sehemu ya kukimbilia, lakini ni kwa yule babu. Hakutaka kabisa kumweleza yote. Wakati hayo yote yakiendelea kumtokea Selunga, vile vile upande wa Salama hali ya mwili wake ilikuwa ikianza kubadilika. Hedhi ambayo ilikuwa ikimtoka bila kukoma tena kwa kasi ya ajabu iliendelea kumtesa. Alikuwa anapata hedhi tu Salama kila siku bila kuisha. Kila baada ya dakika mbili pedi yake iliyokuwa amevaa kuzuia damu hizo ilikuwa haitamaniki kabisa. Ilikuwa ni periodi ambayo haikuwa na kikomo. Bimshamu akiwa nje pamoja na wamama wenzake waliokuwa wakichambua mchele, alikuja kuitwa mkuku mkuku na mmoja kati ya binti aliyekuwa akimhudumia Salama mle ndani. Aliweza kumuita Bimshamu. Alikuja kuitwa mkuku mkuku, wakaongoza na mkuku mkuku na kuingia ndani. Waliwaacha watu pale nje wakiwa katika alama za ulizo. Walikuwa wanashangaa tu kuna nani huko ndani, walikuwa wanajiuliza tu watu pale nje. Bimshamu akamfikia binti yake aliyelala kitandani akiwa hoi. Nguo hazikuwa na umuhimu tena kwake, kwa hivyo alikuwa ni mtupu kabisa kama alivyokuwa amezaliwa. Damu zilikuwa zinaendelea kumvuja mithili ya bomba lilikuwa linachuluza maji nje. Damu zilikuwa ni nyingi sana kwa Salama. Mwanangu, umepatwa na nini? Bimshamu akahoji kwa mshtuko huku akiwa anamshika mwanae kitandani pale. Shamsa mke wa Mudi aliyekuwa amejipamba na kupambika pia alikuwepo mle ndani ya chumba. Kilikuwa ni chumba kilichokuwa na wadada watatu waliovalia sare, ukiachilia mbali Salama mwenyewe pamoja na mama yake Bimshamu. Alikuwepo pia Shamsa. Alikuwepo pia wifi yake Shamsa mle ndani. Mama, naumia. Naumia sana mama. Salama alizungumza huku akiwa hoi, hata kuzungumza kulikuwa ni kwa tabu sana. Alikuwa hoi sana pale kitandani.
Alikuwa hoi pale kitandani mwanae Salama. Nini tatizo lakini mwanangu? Eti Mama Zinduna, wifi yako amepatwa na kitu gani? Bimshamu alikuwa anauliza huku machozi yakimlengalenga usoni mwake akimwangalia Shamsa. Alikuwa anataka kulia Bimshamu. Sisi hata hatujui mama, hali imeanza muda mrefu. Shamsa alijibu huku naye akiwa amepagawa na ile hali ya wifi yake. Alikuwa amepagawa pia. Si unajifanya mjanja, umewapa kinga baba mkwe wako pamoja na mwanao ili tusiweze kufanikisha. Sasa mchezo ndo kwanza unaanza. Hii ni vita yangu mimi na wewe. Si hadi Salange ameshindwa, mimi siwezi kushindwa. Sauti hiyo ya mzee Lwambo ilijirudia masikioni mwa Bimshamu, na ilikuwa ni mara baada ya Salange kuamua waachwe wawili hao waoane, na hiyo ni kutokana na mbinu zote za kufubaza upendo wao kutofanikiwa. Alikuwa anakumbuka Bimshamu. Alikuwa anakumbuka vile Bimshamu. Lwambo, Lwambo, ni kwa nini umefanya hivi? Umenichokoza. Umeichokoza vita ambayo mwisho wake itakugharimu wewe pamoja na kizazi chako chote. Bimshamu akajishtukia akizungumza kwa sauti huku akiwa analia. Alikuwa anazungumza vile. Akajinyanyua kwa nguvu na kutoka pale chumbani huku akimwacha mwanae pale kitandani. Alinyanyuka tu Bimshamu. Alinyanyuka pale Bimshamu na kisha kutoka tu. Umeingia katika vita kubwa sana. Sauti ya babu ilipenya kwenye masikio ya Selunga aliyefika nyumbani kwake kwa ajili ya kuomba msaada wa lile tatizo. Aliweza kufika pale Selunga. Unamaanisha nini babu? Selunga alihoji kwa mshangao akiwa anamtazama babu yule. Hapa kuna mawili. Aidha uachane na binti unayetaka kumwoa au uingie kupambana na hii vita. Selunga akamtazama babu kwa makini kabla kumtupia swali. Alimuuliza yule babu. Babu, namaanisha kwamba mimi ni mwache Salama? Babu akatikisa kichwa kukubali. Selunga naye akatikisa kichwa kupingana na jambo hilo kabisa. Hapana babu. Hapana, siwezi. Siwezi kumwacha Salama babu. Nampenda sana. Yaani iwe isiwe lazima nimuoe. Kwani yeye anahusika na kitu gani kwenye matatizo yangu haya? Anahusika kwa kiasi kikubwa sana. Na si wewe tu. Hata yeye mwenyewe pia sasa hivi yuko kwenye matatizo makubwa sana. Matatizo? Matatizo gani? Selunga alihoji kwa mshangao mkubwa sana. Hivi ninavyokuambia sasa hivi yuko kwenye tego la hedhi ambalo litadumu milele katika maisha yake mpaka atakapoachana na wewe. Selunga alishtuka sana mara baada ya kauli ile. Alishtuka sana Selunga. Alishtuka sana mara baada ya maelezo ya babu. Kivipi babu? Ni nani anayeweza kuthubutu kufanya haya? Na ni kwa nia gani? Selunga, Selunga, Selunga. Babu akaita huku akiwa anamtazama Selunga usoni. Selunga naye akawa anamsikiliza babu kwa makini. Nakupa hii dawa kwa ajili ya kujitibu wewe na kumtibu mwenzako. Lakini sharti usiende na yeyote na wala asijue yoyote kama unaenda hadi utakapofika huko akushtukie tu kwamba umefika. Na unatakiwa uende kabla jua halijafika katikati. Sawa. Babu, naomba nipe hiyo dawa. Naomba hiyo dawa. Selunga alizungumza huko kichwani akiwa na maswali lukuki. Alikuwa na maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Nakupa hii dawa ndio, lakini ukirudi naye tu binti kabla ya kufanya naye chochote mje hapa. La sivyo utakavyoingia kwenye tupu yake ndio utakuwa mwisho wako wa kuiona tupu yako ikifanya kazi. Babu alizungumza huku akinyanyuka pale chini alipokuwa amekaa. Kauli ile ilimtisha sana Selunga. Ilimtisha sana. Lakini kama wasemavyo kwamba mpenda chongo huona kengeza, yote yale Selunga hakujali. Hakujali kabisa. Alichokuwa anajali yeye ni kuwa na Salama katika maisha yake yote. Alikuwa anajali hicho tu. Muda mchache baadaye, babu akarejea na kibuyu chake cha siku zote huku mkono mwingine akiwa na karatasi nyeupe. Aliketi, akakikunguta kile kibuyu kilichokuwa kinatoa unga ndani yake. Ule unga kaufunga kwenye ile karatasi. Hebu shika hii. Akamkabidhi Selunga. Selunga kaipokea. Hii utapaka kwenye dhakari yako kidogo kabla ya kwenda muono. Na mwingine utajipaka ukifika katika nyumba ya mkweo. Na ukifika ingia moja kwa moja kwenye chumba alichomo Salama. Japo watu watakuzuia sana, lakini lazimisha kuingia. Utajipaka unga huo tena kwenye dhakari yako ukifika ndani, na mwingine utajipaka usoni, na kisha waliobaki puliza ndani ya chumba hicho. Baada ya kufanya hayo yote, lazimisha kumchukua mkeo muda huo huo hata kama bado hujamuoa, na urudi naye hapa kwangu. Babu akatoa maelezo hayo yaliyompa afueni Selunga.
Alipata nafuu Selunga. Sawa babu, nashukuru sana. Nenda, usichelewe. Hakukuwa na namna. Selunga kaanza safari kuelekea Muono mara baada ya kufanya vile alivyokuwa ameelekezwa awali. Kidogo nafuu ilipanda mara baada ya kupaka unga ule kwenye kinyambolelo chake. Alianza kupata nafuu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 19 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 20. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini.